Kocha, habari za safari na pole pia kwa safari.
No, tuko vizuri nashukuru, tumerudi salama, hatuna matatizo, hatuna majeruhi yoyote, kila kitu kiko sawa, ila matokeo ndio hayakuwa mazuri na ya kwenda kama jinsi tulitarajia, lakini all in all tulishindwa mpira, lakini tulipata somo kubwa yenye tukiendelea nayo tunaweza tukafika mbali, kwa kuwa tulikwenda kucheza kwenye nchi ngumu sana.
Ndio.
Egypt haiko fasi ya masiara na tulikosa nidhamu ya mchezo, yaani kila kosa walikuwa wakipata wanafunga goli, lakini all in all tumejifunza mengi.
Ndio. Tutazame kidogo mchezo. Kipindi cha kwanza namna ambavyo timu yako ilikuwa inacheza ilikuwa ni tofauti na ilivyorudi kipindi cha pili. Pengine shida ilikuwa nini na ulikuwa unazungumza nini na wachezaji wako?
Amna, ilikuwa unajua mara nyingi ukitoka nyumbani unatoka na plani ya mwalimu. Sasa kile kipindi cha kwanza nategemea kama walikaa kwenye structure, walikaa kwenye mfumo. Sasa wakati waliumba kidogo wakatoka kwenye structure na mfumo wa timu, ndio ilikuwa hivyo, lakini hakuna mwalimu anaweza kuambia watoke kwenye mfumo, ndio inakutoka inakuwa sasa ni ule uzoefu. Unajua uzoefu nafasi kubwa sana kwenye haya mashindano, na nitasema kama hongera kwa wachezaji wangu, hongera kwa timu nzima, uongozi na kila mtu, kwa kuwa tumetoka daraja la pili tumefika daraja la kwanza, tumekwenda kimataifa na hatukutoka na nini mchezo wa kwanza, tumecheza michezo mitatu minne kimataifa.
Ndio.
Nategemea kama niseme hongera kwa kila mtu mwenye alishiriki kwenye ili zoezi, na ilikuwa tunatoka chuoni, tumejifunza mengi yanaweza kutusaidia kuendelea kwenye ligi. Kikubwa ni ule mwendelezo, na hii CAF tournament imekwisha, Confederation imekwisha, tuweke akili yetu mbele kwa kutizama ligi itakuwaje.
Ndio. Kocha, tumalizie, kikosi chao kina wachezaji wengi sana wenye michuano hii ya kimataifa. Pengine walikuwa wanakusaidia vipi na ulikuwa unajiamini nini kuwa nao?
No, unajua piko kitu kimoja, muunganiko wa timu nafasi kubwa kuliko mchezaji mwenye alitoka alicheza miaka mitano minne mingapi kwenye hii Confederation, lakini kumbuka kama hiki kikosi ndio bado tunakisuka. So sintasema kama wachezaji walishindwa. Wachezaji hawakushindwa, kitu ambacho tunasema kama tulikosa umakini kidogo tu, na kila kosa letu wenzetu walitushinda uzoefu, kila kosa walikuwa wanafunga goli, kila kosa walikuwa wa hatari sana. Yeah, ndo all in all mimi nashukuru, nasema kama hongera kwa timu ya Singida Fountain Gate, hongera kubwa sana, hiyo ni big up kwa kuwa hatuwezi kutoka, kuna timu ziko kwenye ligi na kwa miaka 8, 10, 12 hawajafikia haya tulifikia. Haya ni matokeo makubwa. Kuna timu ziko kwenye ligi kweli, lakini hazijaonaga hii tournament. Lakini sisi tumekwenda, tumecheza na tumerudi, tunamshukuru Mungu.
Kocha, hongera na tukutane kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Asante.
Sawa sawa. Huyo ni Ramadhani Swanzirimo, kocha ambaye amekaimu, amechukua lile jukumu la kukinoa kikosi cha Singida Fountain Gate FC, akielezea kile ambacho kimemkwamisha kunako siku ya hapo jana mpaka anaruhusu magoli 4-2 na kupelekea Singida wanashindwa kufuzu hatua ya hii ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia umewatazama wachezaji mbalimbali wakizungumzia na wakitoa maoni yao, pia kwa wale ambao ni wazoefu katika michuano hii ya CAF wakitoa maoni yao namna ambavyo kile ambacho kimewaangusha. Umemsikia Gadiel Mike akizungumza, ugeni tu wa mashindano umeweza kuwaondoa kwenye reli Singida Fountain Gate FC. Wanasema wanarudi kwa kishindo sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Wanachokihitaji ni kuendelea kushiriki michuano hii ya CAF kwa sababu wamekwisha kuonja utamu wake. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Nafasi 4 za juu ndizo ambazo wanazitaka tena kwa msimu huu mwingine. Kila laheri Singida Big Stars. Tumebakiwa na washiriki wawili tu katika michuano hii ya CAF ambao ni Simba na Yanga wanaoiwakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kila laheri na wenyewe kwao. Teddy Tino, Kishamba Media, tunafunga namna hii. Tulikuwepo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tukikujuza kila kitu ambacho kimejiri hapa. Tukutakie siku njema, lakini jambo zuri ni endelea kuifuatilia Kishamba TV.